Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa kuwa leo nakaa umenipa kiti wewe kwa utukufu wako mwenyewe, kwa damu yako napokea. Imekuwa haya, keti sasa. Sasa kaa. Heri, heri, heri. Nina ujumbe mfupi unasema hivi: kila kitu tayari. Baada ya kao la moyo, kila kitu tayari. Baada ya kufika kwenye kao la moyo, kila kitu tayari. Wewe nisikilize kwa upendo, tutaelewa sasa hivi kwa nini kila kitu tayari. Katika Warumi 8 ule mstari wa 28 kitabu kinasema hivi: nasi twajua, twajua maana yake hakika. Warumi 8:28. Nasi twajua, yani maana yake tuna hakika ya kuwa katika mambo yote. Mambo yote maana yake mabaya na mema. Sawa? Mambo yote maana yake mabaya na mema. Mungu Baba hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Mungu Baba hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani walioitwa kwa kusudi lake. Maana katika Ayubu 42 mstari wa 2 kitabu kinasema kusudi lake halizuiliwi. Na kusudi lake ilikuwa kukaa wapi? Kwenye moyo. Na wewe moyo umefanyaje? Umemfungulia. Maana nasema katika Isaya 57:15, mimi ni Mungu Baba ninayekaa mahali pa juu palipoinuka, tena ndani ya moyo wa mnyenyekevu aliyetubu. Lakini kusudi hilo lilikuwa halijawahi kutokea la huyu aliyetubu na kunyenyekea kukubali kumfungulia Mungu Baba kae moyoni. Sasa kwa kuwa umefungua moyo naye amekaa ndani ya moyo wako, sasa kila kitu tayari. Maana kusudi alilokuwa analitafuta amelipata, la yeye kupokea ibada kutoka kwako, kupokea sifa kutoka kwako, kupokea tukuzo kutoka kwako, kupokea heshima kutoka kwako, kupokea matunda kutoka kwako, kupokea kuinamiwa kutoka kwako. Sasa inawezekana yuko ndani ya moyo wako, kila kitu tayari. Alichokuwa anakitafuta amekipata. Ndio maana nimesema hata ungeniua namna gani, siwezi kufa wala siwezi kuondoka, maana kila kitu tayari. Hata ungeniua namna gani, siwezi kufa, maana kila kitu tayari. Kusudi la Mungu Baba limeonekana wazi wazi. Hata ungeninyonga namna gani, sinyongeki, maana kila kitu tayari. Umilele tayari, kao la Mungu Baba tayari, utajiri tayari, sifa na heshima tayari, madini tayari, mambo mazuri tayari, uzima wa milele tayari, heshima na utukufu kwa Mungu Baba tayari.
Haiwezekani. Maana kusudi la Mungu Baba tayari. Sawa kabisa, kila kitu tayari. Kama ulitaka kufa, ahirisha. Kama ulitaka kuondoka, ahirisha. Huo mpango haupo tena. Kila kitu tayari. Sawa. Kama unataka ndege umepata. Kama unataka gorofa umepata. Kama unataka ubunge umepata. Kama unataka udiwani umepata. Kama unataka cheo umepata. Kama unataka promotion umepata. Kama unataka uponyaji umepata. Kama unataka afya nzuri umepata. Kila kitu tayari. Kama unataka watoto umepata, maana kila kitu tayari. Kama unataka kuoa umepata, maana kila kitu tayari. Kama unataka kichwa mzuri tayari umepata. Nasi twajua, nasi tuna hakika, tukishafika kwenye kusudi la Mungu Baba na yeye kukaa ndani ya moyo wa kila mmoja aliyetubu na kunyenyekea, kila kitu tayari kupata yaliyo mema. Huo ndio mwisho wa ubaya. Sema huo ndio mwisho wa ubaya. Huo ndio ukomo wa ubaya. Huo ndio ukomo wa uchawi. Huo ndio ukomo wa ushirikina. Huo ndio ukomo wa ulozi. Huo ndio ukomo wa waganga. Huo ndio ukomo wa wanajimu. Huo ndio ukomo wa umaskini. Huo ndio ukomo wa mizimu. Huo ndio ukomo wa ufukara. Huo ndio ukomo wa kilio. Huo ndio ukomo wa maombolezo. Huo ndio ukomo wa magonjwa. Simama tushukuru. Simama tushukuru Bwana.
Wacha mimi niimbe, wacha mimi nicheze, wacha mimi niimbe, wacha mimi nicheze, wacha mimi niimbe, oh, wacha mimi niimbe, wacha mimi niimbe. Vita kwetu hakuna, mauti kwetu hakuna, mauti kwetu hakuna, tunao hai wa milele. Mauti hakuna tena. Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, kila kitu ni tayari. Kila kitu ni tayari. Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba. Kila kitu ni tayari. Kila kitu ni tayari. Imba tena, utajiri ni tayari. Utajiri ni tayari. Umilele ni tayari. Uzima ni tayari. Vigelegele kwa Mungu Baba. Vigelegele, vigelegele. Wacha mimi niimbe. Wacha mimi niimbe. Wacha mimi niimbe. Wacha mimi nicheze. Wacha mimi niimbe. Wacha mimi nicheze. Vigelegele kwa Mungu Baba.
Sema Mungu Baba, nalibariki jina lako kwa kuwa kila kitu tayari, kao lako tayari, majibu yako tayari, sherehe yako tayari, ponyaji wako tayari, upya wako tayari, ibada yako tayari, hata pokeo la ibada yako tayari, pokeo la moyo wako tayari, umilele wako tayari, sauti yako tayari, mfalme wa amani tayari, umesimama juu ya nchi, lugha moja, semi moja tayari, kuhani halisi tayari mmempata, uzao halisi tayari mmeupata, sifa moja halisi mmeipata, utukufu wako mmeupata, uhalisia wako juu ya nchi mmeupata, utajiri wa kutisha umeupata. Tunalibariki jina la kwa kuwa hata mali zote tayari, majira moja halisi ambayo haina ushindani wa aina yoyote kutoka kwa waliotuma au kutoka kwenye nuru itokayo gizani au kutoka kwenye korongo. Hiyo majira moja tayari isiyo na ushindani tumeipata. Wokovu kwa hiari ya Mungu Baba tayari, kusudi moja halisi tayari, maisha kabla ya wazo tayari, faili jipya tayari, haki ya Mungu Baba kupokea ibada kutoka kwa uzao wake tayari, sifa zako tayari, shukrani zako tayari, heshima kwako tayari, kuishi moyo tayari, kushiriki na kunywa ndani ya ufalme wa Mungu Baba tayari, vitu vizuri tayari, kanisa limetokeza tayari kwa damu ya Mungu Baba imekuwa. Naomba kila mmoja shukuru, maana kitu kizuri alichokitamani tayari. Shukuru. Baba, tunakupenda mno, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakutukuza kwa mambo makuu uliyotutendea. Baba, tunakupigia makofi ya kushangilia kwa ajili ya wema wako, kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Kila kitu tayari. Yes. Mambo mazuri kabisa haya. Haya bwana, chukua we mwenyewe. Na we chukua. Sijui unataka nini, kila kitu tayari.
Naomba ushukuru mwenyewe. Baba, tunakupenda mno. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu, rehema zako ni kuu. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Unastahili kuabudiwa. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi tokea. Nakupenda mno, nakupigia makofi ya shangwe kwa kutufikisha mahali hapa kwa ajili ya Yeah! Se? Ay, ay, ay. Kila kitu tayari. Kimpatie wimbo mpya. Wimbo mpya huwezi kutoka bila zawadi bwana. Na wewe unaitwa wimbo mpya. Maana unaitwa wimbo mpya bwana. Mpe huyu kuhani naye huyu hapo, huyu hapo. Huyu. Halo. Mpe huyu kuhani huyu. Ha, sasa huyu naye amekuja leo. Aise? Sasa nampa zawadi gani huyu? Maana nilikuwa namtafuta kweli huyu hapa. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, subiri. Mpate. Leta nimpe kabisa. Yes. Na wewe nimekupa. Usifikiri ni hao tu. Nina furaha iliyopitiliza kwa kweli. Sasa naomba hiyo mnayoita Disemba 25 asikose hata moja. Maana sherehe yenyewe umeiona, sawa? Ndio hii tayari imeshainuliwa. Jiji lote hili tafadhali. Hata wakisimama hamna shida, wasimame tu, lakini wote wawepo hapa. Na kila kituo cha barabara na cha mkoa watakubaliana sasa na wale wanaoongoza katika wilaya zao kwamba watafanyaje, lakini wote wawe na sherehe ya kuingia kwenye nini? Kao la moyo. Inaitwa sherehe kuu, sio sherehe tu, sherehe kuu. Sherehe kuu ya kuingia kwenye kao la moyo. Yes. Sasa naomba utangulie na kuja kukutembelea kwa dakika kama 10. Wewe hapa. Mpeleke. Nakuja sasa hivi. Kuna jambo nakuja kulifanya. Sasa hivi kuna jambo nakuja kulifanya sasa hivi. Nenda sasa hivi. Nenda sasa hivi. Sasa usisema naenda kwa mama yake, mimi sina mama. Maana nimemwona mmoja amesema naenda kwa mama yake. Hapana, mimi sina mama. Nimemwona mmoja amesema hivyo. Sawa? Sina mama wala sina baba. Ila nakwenda kwake, kuna jambo litatokea kwako zuri kwa kuwa nimeenda kwake. Ningekuwa na mama nisingekuwa hai saa hizi. Maanake wanaendaga kutafuta mizimu wakifikiri mimi na mizimu. Mimi sina mizimu. Wanajitahidi hata kuniconnect kwenye mizimu ya elimu. Siko huko. Siko. Siko kabisa. Siko. Heri. Furaha imezidi jamani.
Ndio naenda kuangamiza kizazi moja kwa moja. Sasa wale ambao mlikuwa hamtaki Mungu Baba, sijui mtafanyaje. Maana kilichobaki ni kumtegemea yeye tu. Sawa eh? Heri. Profesa, sasa nafanyaje? Maana leo furaha imezidi ndugu yangu. Leo furaha imezidi. Maana nilimwambia nitampa nafasi leo. Sasa leo nayo hii inabidi tuiache kama ilivyo. Profesa, unanipenda lakini? Unanipenda? Sawa. Genesis. Haya, timiza ibada.
Makofi mazuri kabisa kwa Mungu Baba.
Mbarikiwe, mbarikiwe.